Wiki hii dunia imeadhimisha siku ya malaria duniani. Ni ugonjwa ambao unaathiri kwa kiasi kikubwa watu walio katika mazingira magumu, ikiwemo watoto wa chini ya umri wa miaka 5, wanawake wajawazito, jamii za vijijini na watu waliokimbia makazi yao. Afrika ingali inaongoza katika kubeba mzigo huu mkubwa wa ugonjwa huu. Asilimia 94 ya wagonjwa wa malaria kote duniani wanapatikana barani Afrika, kulingana na ripoti ya hivi punde ya shirika la afya duniani WHO. Kwa zaidi ya miongo miwili iliyopita, zaidi ya dola bilioni 50 za Marekani zimetumika kupambana na malaria na inakadiriwa kuwa zimesaidia kuzuia vifo vya angalau watu milioni 12 kote duniani. Lakini ni bayana kwamba juhudi zaidi bado zinahitajika. Sasa swali kuu ni nini kingine lazima kufanywa ili kuangamiza malaria? Ili kutathmini hili kwa kina, nimezungumza na Dr. Willis Akhwale ambaye ni mshauri wa Baraza la Malaria nchini Kenya, pamoja na Dr. Ally Olotu ambaye ni mtafiti katika taasisi ya sayansi na afya Ifakara nchini Tanzania, ambaye amejiunga nasi kutoka Kigali, Rwanda. Nimeanza kwa kumuuliza Dr. Akhwale ni kwa nini idadi ya wagonjwa wa malaria bado iko juu barani Afrika?
Tumekuwa na changamoto mingi kupambana na ugonjwa wa malaria. Utakumbuka hapo awali, siku za zamani, tulikuwa na dawa inaitwa chloroquine, ilikuwa inafanya kazi vizuri sana duniani. Wakatumia dawa ya kunyunyiza ile tulikuwa naita DDT na ilikuwa inaua umbu vizuri sana, lakini kuanzia miaka ya 80 hivi na 90 tukaanza kupata changamoto kwamba kuna madawa ambayo hayafanyi kazi vile inahitajika. Tukaanza kupata ile inaitwa resistance kwa kimombo katika dawa ya chloroquine. Baadaye tukapata resistance katika dawa ile tulikuwa tunaita SP. Ndio maana tukabadilisha kutibu ugonjwa wa malaria. Na vile vile ya pili ni kwamba hakukuwa na hela ya kutosha kuhakikisha kwamba campaign za malaria zinafikia kila mtu ule anahitaji kufikiwa.
Dr. Ally, hali ni vipi nchini Tanzania?
Nchini Tanzania, lengo la nchi kwa mfano ilikuwa ni kupunguza visa vya malaria kutoka takribani asilimia 7.5 mpaka asilimia 3.5 katika mwaka 2025, na lengo la kumaliza malaria kabisa au kutokomeza malaria kabisa ifikapo mwaka 2030. Lakini pia ukiangalia malengo ya ulimwengu kwa ujumla yalikuwa ni kupunguza visa vya malaria na vifo vya malaria kwa asilimia 40 ifikapo mwaka 2020 na asilimia 75 katika mwaka 2030. Malengo haya yote hayajafikiwa kwa kiwango kikubwa. Kuna bado kazi nyingi, juhudi nyingi inatakiwa zifanyike ili kuweza kurudi tena katika mstari.
Na mojawapo ya juhudi zinazofanywa katika hilo ni kupatikana kwa chanjo ya bei nafuu. Dr. Akhwale, kuna chanjo ambayo iliidhinishwa mwaka uliopita na shirika la afya duniani WHO. Je, chanjo hii imeshaanza kuonyesha matokeo yake au bado?
Kenya ilikuwa kati ya nchi tatu ambazo majaribio ya chanjo hii yalifanyika, na kutokana na ile utafiti ikasemekana kwamba hii chanjo sasa inaweza sambazwa katika nchi zingine za Afrika. Hapa Kenya juhudi ya kwanza ilikuwa kuhakikisha kwamba hii chanjo imesambazwa katika sehemu hasa maeneo ya Ziwa Victoria ambapo maambukizi ya ugonjwa wa malaria iko juu kushinda sehemu zingine. Na vile tumeanza kuona ni kwamba ripoti zinaanza kuonyesha kwamba watoto ambao wanaingia kwenye mahospitali, wale ambao wanalazwa kwenye wodi kutokana na ugonjwa wa malaria, tunaanza kuona kwamba hizo visa vinaenda chini, ambazo inatupatia matumaini kwamba chanjo hii inaweza kuwa sasa imeanza kupatiana ile faida yake.
Dr. Ally, wakati tukizungumzia chanjo hii vile vile nyinyi kama watafiti mnataja kwamba vijidudu hivi vya malaria vinakuwa vinabadilika badilika na wakati mwingine vinapata nguvu dhidi ya chanjo hii. Sasa nini kinapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba chanjo kama hii ambayo imepatikana inaendelea kuwa na ufanisi mkubwa na matokeo mazuri?
Kuna chanjo ya RTSS ambayo ilithibitishwa na Shirika la Afya la Ulimwengu mwaka 2021, lakini pia mwaka jana kulikuwa kuna chanjo nyingine inaitwa R21 ambayo na yenyewe pia ilipata endorsement kutoka kwa WHO.
Kwamba inaweza pia ikatumika. Kwa hiyo kwa sasa hivi duniani au Afrika tuna chanjo mbili muhimu ambazo zote zimeonyesha ni zina uwezo wa kupunguza visa vya malaria, mojawapo kwa asilimia takriban 60 na nyingine kwa asilimia takriban 77. Kwa sasa hivi tunachofahamu ni kwamba bado chanjo hii inafanya kazi, lakini ni muhimu sana kwamba tukaendelea kufanya surveillance baada ya kuintroduce chanjo ili kuweza kufuatilia kwa karibu na kuona ule ufanisi wake kwamba unaendelea kuboreka.
Nam, shukran sana Dr. Ali kwa tathmini hiyo. Unaendelea kutazama Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo tunazungumza kuhusu harakati za kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Mazungumzo yetu yanaendelea studioni baada ya muda usio mrefu. Mimi ni Roncliffe Odit, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.